Karibu mpenzi mtazamaji katika makala fupi inayoelezea ugonjwa wa ukoma, tukiwa tunaelekea kuadhimisha siku ya ukoma duniani ambapo kila mwaka tunaadhimisha tarehe 31 mwezi wa kwanza. Leo nitakuletea au tutaangalia ugonjwa wa ukoma unasababishwa na nini, unaenea vipi, lakini pia tutaangalia matibabu yake na ushauri kwa mgonjwa ambaye ana ugonjwa wa ukoma. Karibuni sana. Naitwa Amon Mugeta, ni kamishina wa vyuo vya kati Tanzania kutoka Jumuiya ya Wanafunzi Taasisi ya Elimu za Juu Tanzania TAHLISO. Ugonjwa wa ukoma ni ugonjwa wa kuambukiza unaoenezwa na vimelea vinavyoshambulia ngozi, lakini pia mishipa ya fahamu. Vimelea hivi kwa lugha ya kitaalamu vinajulikana kama Mycobacterium leprae. Ugonjwa wa ukoma huenezwa kwa njia ya hewa. Pale ambapo mgonjwa wa ukoma hajapata matibabu, anapopiga chafya au anapokohoa, anasambaza vimelea katika njia ya hewa na hivyo huweza kumwambukiza mtu mwingine ambaye yuko jirani. Kuna aina mbili za ugonjwa wa ukoma. Aina ya kwanza tunaita ni ukoma hafifu, aina ya pili tunaita ni ukoma mkali. Ukoma hafifu kwa lugha ya kitaalamu tunaita paucibacillary leprosy. Huu ni aina ya ukoma unaowapata watu wenye kinga kubwa dhidi ya ukoma, na mara nyingi aina hii ya ukoma dalili zake au ugonjwa huu sio wa kuambukiza na huambatana na mabaka yenye rangi ya shaba yasiyozidi 5. Ukoma mkali, yani multibacillary leprosy. Huu ni aina ya ukoma ambao huwapata watu wenye kinga ndogo sana dhidi ya kupambana vile vimelea tunavyoviita Mycobacterium leprae. Aina hii ya ukoma ndiyo ukoma ambao umefanya Shirika la Afya Duniani pamoja na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Afya kuungana na kuona kuwa na siku ambayo tutaiangalia ugonjwa wa ukoma kwa wagonjwa ambao tayari wana aina hii ya ugonjwa wa pili ambao tunaita ukoma mkali. Dalili za ugonjwa wa ukoma zinatokana na hii aina ya ugonjwa wa ukoma ambao ni ukoma mkali, na hivyo tutajikita sana katika aina hii ya pili kuziangalia dalili pamoja na athara za ugonjwa wa ukoma kwa watu ambao wanaugua ukoma. Dalili za ugonjwa wa ukoma zimegawanyika katika makundi makuu mawili, ambapo kuna dalili za awali, lakini pia kuna dalili tunaziita kamili. Dalili za awali hizi ni dalili ambazo mgonjwa wa ukoma anakuwa nazo, lakini watu au sio rahisi kuzigundua kwamba mtu huyu tayari ameshaanza kuugua ugonjwa wa ukoma. Na mara nyingi dalili moja ambayo tunaiangalia katika aina hii ya dalili za awali ni kutoka na baka au mabaka yenye rangi ya shaba yasiyozidi 5, ambayo hii aina tumeangalia iko kwenye aina ya kwanza ya ugonjwa wa ukoma ambao unaitwa paucibacillary leprosy. Dalili nyingine ambazo zinaambatana aina ya pili ya ugonjwa wa ukoma ni kama zifuatazo. Kwanza, kama ambavyo tumeona, mgonjwa mwenye ukoma wa aina hii ya pili ataonesha dalili zote za awali ambazo tumezitaja kwenye aina ya kwanza ya ukoma. Lakini dalili zingine ni upofu, kwa maana kwamba mgonjwa anayekuwa na aina ya pili ya ukoma ana uwezo wa kufumba au kufumba macho. Lakini pia vidole vya miguu ukakamaa na upelekea kukatika. Dalili nyingine ni kuvimba mwili ambayo inaambatana na homa kali, lakini pia anakuwa na vinundu ambavyo havina mguso, kwa maana kwamba anakuwa hasikii maumivu. Hizo ni baadhi ya dalili ambazo mgonjwa wa ukoma huzionyesha mara baada ya kushambuliwa na vimelea tunavyoviita Mycobacterium leprae. Baada ya kuangalia dalili za ukoma, tuje kuangalia madhara yanayotokana sasa na ugonjwa wa ukoma mpaka Shirika la Afya Duniani kutenga siku maalum kwa ajili ya wagonjwa wa ukoma. Athari kubwa zinazopelekea wagonjwa wa ukoma mpaka wakapewa hii siku, moja ya athari ni kwamba ugonjwa wa ukoma husababisha kupoteza viungo kama vile mikono na miguu. Lakini pia ukoma ni chanzo kikubwa sana cha kuharibu shepu ya pua pamoja na uso. Hizi ni athari ambazo mgonjwa wa ukoma asipopata matibabu mapema humpelekea kupata athari kama hizi. Lakini pia ugonjwa wa ukoma hutibiwa kwa mgawanyiko na mkusanyiko wa dawa ambazo kitaalamu tunaziita multi-drug therapy. Na matibabu ya ugonjwa wa ukoma yanatolewa bure pasipo malipo. Hii ni baada ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Shirika la Afya Duniani Kushirikiana katika namna ya kupambana na magonjwa ambayo hayapewi kipaumbele licha ya kwamba yanaambukiza na yanaathiri jamii kubwa ya Watanzania. Kwa uonapo dalili au pale ambapo utahisi mgonjwa ana ugonjwa wa ukoma, unashauriwa kumpeleka kituo cha afya kilicho karibu na wewe kwa ajili ya kupata matibabu ambayo hutolewa bila malipo. Na matibabu haya hutolewa katika kambi maalum ambazo nchi imezitenga, na sehemu hii ya wagonjwa wa ukoma ambapo wanapatiwa matibabu au kambi maarufu inajulikana kwa jina la Nunge. Kwa hiyo mgonjwa wa ukoma au wewe unayekaa na mgonjwa wa ukoma usimtenge, kwa sababu ugonjwa wa ukoma huambukizwa kwa njia ya hewa peke yake, wala sio kwa kugusana mikono, wala sio kugusana kwa mwili. Otherwise mpaka pale mgonjwa wa ukoma ambapo amechelewa kupata matibabu atapiga chafya ukiwa karibu naye, kwamba kupitia njia ya hewa unaweza ukapata. Lakini huna haja ya kumtenga kwa sababu ugonjwa wa ukoma hauambukizi kwa njia ya kupeana mikono. Kitu kikubwa cha kukumbuka ni kwamba ugonjwa wa ukoma sio ugonjwa wa kurogwa wala ugonjwa wa kurithi, bali ni ugonjwa wa kuambukiza ambao unaweza ukampata mtu yoyote katika mazingira ambayo Mycobacterium leprae au vimelea hivi ambavyo vinasababisha ukoma hupatikana kwa wingi. Lakini pia kwa mwaka huu, kama ambavyo imekuwa ada kwa miaka mingine yote, Shirika la Afya Duniani na wizara za afya za nchi mbalimbali hutenga siku maalum au hutumia siku ya tarehe 31 mwezi wa kwanza kila mwaka kuhakikisha wanatembelea kambi mbalimbali za wagonjwa wenye ukoma, lakini pia kutoa misaada kwa wagonjwa wenye ukoma, kwa sababu mara nyingi wagonjwa wenye ukoma hawawezi kabisa kufanya shughuli za uzalishaji mali, ndio maana wameweka kwenye kambi maalum. Lakini tukiwahi matibabu tunaweza tukaendelea na maisha mengine as long as una ukoma, lakini unaweza ukatibika na ukapona kabisa. Kwa hiyo ukoma upo na jamii yetu ya Tanzania imeendelea kuathirika na ukoma, na juhudi za serikali kupambana na huu ugonjwa tunaziona, kwa sababu sasa hivi wamekuja na kauli mbiu ambayo tunasema tuungane kulinda utu wa wagonjwa wanaougua ukoma. Kwa pamoja tutawasaidia wenzetu na tutasaidia jamii ya Tanzania kuhakikisha inakuwa salama juu ya vimelea hivi hatari vya ugonjwa wa ukoma ambavyo kwa miaka mingi Tanzania tumekuwa ni waathirika wa ugonjwa huu. Asanteni sana.